Babu, aliyekufa alikuwa ni mwamba, alikuwa ni kila kitu kwetu. Tulikuwa na kila sababu ya sisi kuweza kutunisha misuli yetu.
Sikia Santos, aliyekufa kafa, kila mmoja apite njia zake, kwa maana itaisha kuwa gondo.
Oh, unasemaje? Amekufa wapi eh? Wakati sisi tunajua waliomuua ni akina nani? Mbona kwa kunguru dogo eh? Inatakiwa tukaze hata kwa alipo wahela mbinguni ajue kabisa kaacha majeshi, kaacha wanaume. Mwanangu, unafeli wapi Kirikou eh?
Sikia Santos, mimi sio kwamba siumii, ila mimi mwenyewe naumia. Sikia Santos, tutamfuata nani sasa? Aliyekuwa ameuliwa na raia, sisi wenyewe tulikuwepo. Kwa nini tusingemtetea? Tumshukuru Mungu tu, ndio maana tumetumia nguvu zetu za ziada, ndio maana hata sasa hivi tupo hai. Tushukuru Mungu yetu.
Hapana, sio kinyonge. Lazima tufanye kitu kwa ajili ya rafiki yetu. Tusiishi kipashukuna mwanangu. Ah.
Odi. Odi odi.
Oh, Sister Lenge. Vipi hapo?
Alhamdulillah. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluk?
Bil khair. Unatokea wapi?
Ah. Nilikuwepo huko kati huko kwa wanangu watoto kwa mpanyoko. Si unajua kwenye moja na mbili. Sema pole sana my sister.
Nimeshapoa, sio mbaya, Mwenyezi Mungu anajalia.
Sasa sema nini? Nimekuletea kiasi cha pesa hicho kidogo. Inabidi uende ukanunue dawa sasa, ili mradi hali yako ianze kulikava taratibu taratibu.
Nashukuru sana mdogo wangu kwa kujali. Umekuwa msaada sana kwangu. Mwenyezi Mungu akuongezee riziki. Na pia Nasoro, dhikirisha ibada. Kuna leo na kesho, alafu kumbuka kuna kiama pia. Moto wa jahannam ni mkali sana na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kuadhibu. Hii dunia sisi ni wapitaji. Leo uko hapa, kesho uko pale. Huwezi jua nini kitakachokukumba. Alafu na hizo tabia zako za kiuni, hebu achana nazo. Mi naamini ukianza kufanya ibada, Mwenyezi Mungu atakujalia, utaweza kupunguza hayo mambo yote ya kihuni, na atakujalia utapata kazi nzuri ambayo utapata riziki kwa halali. Napokea, lakini sifurahishwi na haya.
Atinta, alafu sheria lula na kuheshimu sana my sister. Yaani familia yote hii hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaniambia kitu nikamsikiliza zaidi yako. Nitalifanyia kazi swala la kupumiliza kuniambia.
Inshallah Mwenyezi Mungu akupe moyo huo.
Shega alafu shendele.
Sawa basi, baadaye ukumbuke kurudi kuja kula.
Poa. Kama nitapita hivi kati hivi mambo yangu yakikaa fresh, maana naenda kuchezesha sasa hivi. Yaani ile ndunda ikiwa fresh kate kile tenki, nazingatia kurudi.
Nasoro jamani, ndugu wangu mimi, ingondo kunulia kama zawadi, mtoivaa tena jamani.
Pole pole rafiki yangu.
Mwana, sitoliona tena tabasamu lake jamani. Nani ataniita dada? Naumia. Heri mimi ningeondoka mimi kwenye hii dunia.
Unakufuru sasa rafiki yangu. Pole. Pole rafiki yangu. Kinachotakiwa ni kuswali na kumwombea. Inauma sana, kwani hata mimi nimemzoea.
Jamani, mbona kuna harufu? Hau maiti ishaanza kuoza nini? Maana sio kwa harufu hii jamani.
Unasemaje wewe?
Hapana, hapana. Tulia rafiki yangu, Abinimbi. Tulia. Au ni watani? Huwa na maneno makali sana. Inabidi tutuvumilie. Nyamaza rafiki yangu.
Bora rafiki yangu alivyokufa, maana alikuwa hatukai kwenye hiki kijiji kwa amani.
Lakini kweli shoga yangu, nikikumbuka ile siku.
Nyie vipi? Mbona mnaongea taratibu? Ongeeni kwa nguvu, kwani hapa mnamuogopa nani? Hey, unamuogopa nani? Usinifinye kama hivyo mimi. Bora alivyokufa kweli, maana hey, tulikuwa hatupumui. Yaani ukipita huku umekutana naye, ukizunguka huku umekutana naye nini? Ah.
Basi basi, nyamaza. Basi. Basi mama, nyamaza usilie.
Jamani, mimi mbona sielewi? Dada, mbona Mariam kapita hapa kafula, shida nini?
Hey, Moza, liache hilo jambo, tutaongea baadaye. Kani hapa kama tupo msibani mdogo wangu.
Ndo wagombane msibani.
Hivi nyinyi kinachote kule kitu gani kuja kusoma mbea, si ndio eh? Eh? Amjua hapa msibani. Afu Moza hivi. Au hivi, wewe mdomo wako kuponza huo. Si unanielewa? Hapa tupo msibani. Jamani. Haya, mmemsema hivi mwenzio kapita katusikia. Kiachona kitu gani? Maza ngumu sasa.
Kwa ndo mnanisema. Asa mimi sinitaka nijue kwani mimi kosa langu mimi ni nini hapa? Mmekaa nyewe mnanisema sema. Mtokeni huko. Tuondoke.
Maji ya kumosha ndugu yetu yako tayari?
Naam shehe. Maji yamepoa.
Okay, sasa fanya maandalizi tuweze kumosha basi.
Ni sawa. Lakini nimeona ni heri tungewaita ndugu zake kwa ajili ya kuweza kusoma dua kwa pamoja, ama kama kuna mira wanaweza kufanya kabla hatujamuosha, ingekuwa ni jambo la heri sana.
Ni jambo zuri sana bwana Mudi. Sasa ngoja tuite ndugu zake, au kama yule kaka yake anaweza akawashirikisha ndugu zake, tukaja kushiriki kwa pamoja katika dua, au kama kuna mila wanaweza kaja kuzifanya, kisha sisi tuendelee na majambo yetu. Sasa fanya maandalizi yako, ngoja mimi nikazungumze na kaka yake.
Inshallah. Inshallah.
Nasoro, maisha yamekuwa magumu sana rafiki yangu. Kwa nini tusitafute kazi ambayo itakuwa napata pesa kwa harari tuweze kuhudumia familia zetu?
OMD, kazi za uhalali unazipata wapi? Na ikiwa hata hao ambao walikuwa wameweza kusoma huko kupata kazi tu mpaka atumie ndumba, unachukulia poa au? Labda nikwambie kitu kimoja, mimi tayari nishaji sacrifice kwenye maisha yangu. Yaani hapa watoto wa Zurudebe Natali wamekaa kichwani, watoto wa Stombag Steel wamekaa kichwani, watoto wa Al-Qaeda kikosi wapo hapa. Mimi maisha yangu babu yako hivi, sinaga uhalali kabisa yani. Napenda mimi nishemteneke, niharibu kila kona yani, kama ikiwezekana niweke historia kwamba mtu fulani alikuwepo katika kijiji hichi au kitongoji hichi alikuwa mkushi chafu tatu. Usiniambie itikadi kama hizo kicha wangu.
Nasoro, kumbuka kazi hizo za hatari unazozisemea wewe zitakusababishia majanga baadaye. Hebu jaribu kubadilika.
Oa eh. Oa hapa kwangu ikatokse ikatai sheria lula. Mimi kwangu shandele shandele tu afu poa tu. Babu, mimi kukata kichwa cha mtu kwangu naona kama nafanya sherehe vile. Oa eh. Oa hii sio 32 ujue. Chekelea maovu. Hiyo 45. Mimi yoyote atakayejikatisha kwenye anga zangu naruka naye. Chapa ilale. Zuna kunasia.
Lakini Nasoro, hebu badilika ndugu yangu.
Nimekusikiliza sana alafu nimekuchoka. Yaani kama huna mada au huna pointi ya msingi unaweza ukabunda baadaye.
Sheikh Swaleh, pole kwa hii changamoto iliyokukuta. Najua unapitia kipindi kigumu sana. Sisi kwenye upande wa dini tumeshamaliza, tumeshamkabidhi Mwenyezi Mungu kila kitu. Sasa tunakwenda kumuosha ndugu yetu, tukasema kwamba tuikaribishe familia, kama kuna jambo la kimila kidogo, kuna desturi yoyote ambayo kama wanafamilia mnaweza mkaifanya kwa ndugu yenu kabla ya kwenda kumuosha. Muda wenu ndo huu, wakati wenu ndo huu, kwa sababu kwa Mungu sisi tumeshamkabidhi, na nyinyi katika mila na desturi kuna kitu ambacho mnaweza mkakifanya ili dua Mungu akazisikia zaidi na zaidi.
Na
Karibu Bwana Saleh.
sisi hatuna mila zozote. Mimi nafuata tu matakwa ya Mwenyezi Mungu na kitabu chake takatifu Qur'an na mjumbe Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna kigezo chochote, hakuna chochote zaidi ya kufata kile ambacho Mwenyezi Mungu ametufundisha na kutuelekeza katika vitabu vyake.
Basi sawa, kama ndo hivyo hakuna shida. Sisi tutamwandaa ndugu yetu.